Vunja Mbavu na Kidali, and we are here to start. It's a good time, ladies and gentlemen. It's one of the match, Vunja Mbavu na Kidali, and we are here to start. It's a good time, ladies and gentlemen.
Yes, ebana, na hili ndo tukio la beki wa kulia wa Young Africans Shaban Djuma ambalo amemfanyia mchezaji wa Polisi Tanzania, ikiwa ni katika mwendelezo wa NBC Premier League, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid huko mkoani Arusha. Young Africans wameibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Dickson Ambundo. Lakini baada ya mchezo kumalizika na tukio hili limeonekana kutrend kwenye social media, mchambuzi wa michezo Shaffih Dauda alipost video hii ama clip hiyo inamuonesha Shabani Djuma akiweza kumpiga kiwiko mchezaji huyo wa Polisi Tanzania na kuandika, usalama wa mchezaji ni muhimu zaidi kuliko hata mchezo wenyewe. Ni jukumu la kila mchezaji kulinda usalama wa mwenzake ili kesho tuendelee kuwaona wakicheza. Hivi ndivyo jinsi ambavyo Shafi yeye ameweza kutoa maoni yake juu ya tukio hilo. Watu wengi wameelekea kwenye direct kwamba hiyo ni red card na mwamuzi alitakiwa kumpa Shabani Djuma red card. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuu kabisa ya kuhatarisha usalama wa mchezaji huyo wa Polisi Tanzania. Lakini ukitizama tukio hilo, kuna tafsiri ya vitu viwili ambayo inaweza kufanyika. Kuna namna ambayo mtu anaweza akadhani kwamba Shabani Djuma alijaribu kumguard, yani kumzuia mchezaji huyo wa Polisi Tanzania, kumguard ile tunajua, na sometimes inaweza ikatokea yule mchezaji ni mrefu, kwa hiyo alijaribu kuguard kwa mikono na kufanya hivyo. Lakini mara ya pili unaweza ukaangalia Shabani Djuma alikuwa emotional, alikuwa na hasira na alitaka kumuumiza maksudi, na ndo kitu ambacho watu wengi wameondoka nacho kwenye kichwa chao. Yani hakuna mtu utamueleza ile tukio aone kwamba ile ni guard ya kawaida tu ya kumzuia mchezaji, bali wanasema Shabani Djuma alitaka kumuattack yule mchezaji wa Polisi na kumuumiza kwa maksudi kwa ajili ya michezo hiyo ambayo inajulikana ni michezo ya kiuni. Kuna watu wamebatiza michezo ya kiuni kama Oscar Junior kupitia page yake ya Instagram amesema huu ni mchezo wa kiuni na Shabani Djuma amefanya uhuni na alitakiwa apewe red card. Huo ulikuwa ni mtizamo wa Oscar Oscar ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hivyo, lakini mwisho wa siku mwamuzi tayari amekwisha chukua maamuzi yake na red card haijaweza kutolewa. Pengine kamati ya nidhamu inaweza pia ikapata nafasi ya kulitizama tukio hilo. Hebu nipe comment yako, wewe unaonaje tukio hilo lilistahili red card au la?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.